Cheap, convenient, and sometimes a tad chaotic, rowdy business. Most Kenyans prefer matatus over other many means of transport. These Nairobi buses charge quite low prices, plying any route within and out of the CBD for as low as 50 Kenyan shillings, whereas for matatus, it is only 30 shillings. Well, to find out more on the so-called matatu culture, we sought for a man behind the famously known graffiti, Moha Graphics, one of the best graffiti artists in the entire city. We pull up into his auto yard in the Nairobi industrial area and wander through a maze of vehicles in various states, overhaul and new hood. Seats receive fresh upholstery on one side of the lot, a van. Here we meet Moha, busy in his classic office full of notebooks, cans of spray paint, and a graffiti art on the wall.
Okay, Moha Graphics, Moha ni jina yangu na graphics ni kitu nafanya. Okay, the first time nikianza, it was all about graphics, kuchora and everything. But since few years ago, sasa ndio nikaingia mambo ya body work, everything about cars. But before I just used to do graphics peke yake.
We had a brief talk with him, and he gave us a little glimpse of how his journey in the art world began.
I used to do paintings, portraits and all this. I used to sell to galleries, but the problem is not everyone could see them. So you have to go to the gallery au uende mahali zinauzwa ndio utaona. But nilikuwa nataka art yangu ionekane. Ndio that time nikaona maybe the best place nifanye kwa gari, kitu ina move. So I decided wacha nianze kwa ma3. Ndio at that time people walikuwa they didn't know about graphics kwa matatu because wakati nikianza there were just stripes and all that. So ndio nika bring up hii mambo ya graffiti pole pole. Watu walikuwa wanakataa mara ya kwanza, but eventually watu wakaanza kuiaccept because ya vile ilikuwa ina portray gari. Nikipata project, we always sit down with the client, tuna decide on what we want, tuna decide on the theme. Now from the theme itself, ndio mimi sasa naanza kuwa na hiyo creative mind, I want to do something. Na every day kitu inanipatia challenge ni ile, yani ile motivation ni I want to do something better than yesterday. So ndio kitu inani drive mimi kufanya hii job every day better than the last day. For me to be unique, I have a unique kind of style. I don't do only one kind of style. I don't do graffiti. I don't do ati straight letters. I don't do portraits peke yake. I mix all of them. Unajua ukimix all the kind of arts in one thing, no, kawaida itakaa unique because there are some artists wanafanya tu graffiti peke yake, kuna wengine ni watu wa portraits peke yake, kuna wengine ni wa letters peke yake. Always naambiaga hata students nawafundisha, simplicity is beauty. No matter how much utajaza gari, ile simplicity yake ndio itafanya ikue more unique. Unaona? Because unaweza ona hata mtu kuvaa, mtu anaweza vaa kitu very simple na hajajaza vitu mingi, but atakaa different, si ni kweli? But unaweza fanya vitu mingi, sijui umevaa vitu zingine hapo, lakini uta stand out but hautakuwa unique. Okay, normally mimi I don't take anyone akijua mambo ya matatu. Always mu take everyone as a new person kwa matatu. Kwanza nitakufundisha, nitakufanya kwanza uelewe kitu gani tunataka kufanya, because mimi one thing, mimi na reputation to keep kwa society. Mtu anaweza ingia kwa matatu anataka kuchora kitu fulani, maybe hiyo kitu kwa society itakuwa ina portray kitu mbaya, but kwake yeye hajui, yeye anapenda, unaelewa?
So lazima nimueducate kwanza, nimueducate what I do, because other people, they just work because of money. Mi si pesa peke yake, hii ni passion yangu, ni life yangu, so I have to keep it going. So naelewa, so lazima nimueducate, nimweleze this and this is what we do, kuna vitu fulani fulani siwezi fanya. So from there ndio na sasa ni kama tu daktari, ukienda, mtu akienda kwa daktari, kitu ya kwanza hamwambii daktari mimi nina malaria, si ni kweli? Atamwambia mimi nasikia hivi hivi. So daktari atamueducate, atampima, atamwambia uko na hii na hii na hii. So the same na mimi nafanya. Mimi mtu akicustomer akikuja ana matatu, lazima atakuwa kuna kitu anapenda. From what he likes and what he admires ndio ndajaribu nivute kutoka kwake. Just by questions, namuuliza unapenda kala gani, namuuliza unapenda nini. Utapata labda ni mtu wa sports, unapenda sport gani. So naweza mshikilia mpaka nimlete mahali hata tutakuja kucompromise on one thing. Atakuwa amechagua color, atakuwa amechagua theme. Now from that theme kuisha mimi nishamaliza kazi. So ni mimi nitoe kitu iko kwa akili yake nilete to reality.
Just over a decade ago, the government banned the rowdiness of matatus due to many reasons. The ban was lifted back in 2015, and Moha explains the challenges he has faced in the business since then.
Nilikuwa na garage already, nilikuwa nafanya bodyworks na nini, but I had to fight for the younger generation ya ma artist. That's when ndo mimi nilikuwa kwa media karibu every day, different channels, they're coming to me. Mi na fight here for other people because mi nimefanya for many, very many years. Nimefundisha watu wengi sana. Wale 80% wale vijana wako nje, they pass through me, na 20% wale hawakupita through me walikopi kitu mimi nilianzisha. So mimi na value hao. Mi ili ni affect, but how ili affect zaidi because they survive on that only. So me I had to fight for them, nikabembeleza government na nini, ndio ile wakati Uhuru akakuja akasema vijana wafanye kazi because of what mimi na wenzangu tulijitetea. Because unajua pia graphics kwa matatu ni culture ya Kenya, hawezi itoa. When I was young, no one gave me the opportunity. I had to fight for my own opportunity. Hakuna mtu alinishika mkono akaniambia Moha, kuja nikuoneshe hii na hii. So mi always nikipata rafiki au mtu anataka kujua, mi I always take them on board nawafundisha. You want to go outside, weenda. You want to remain with me, tunakaa, you learn more, you become fundi. Because unaona vijana wote hapa, they're all young. They came here very young. But kitu ya kwanza mi nawafundisha about life, discipline na kazi. Because mi sifanyi kazi moja, mi hupiga spray mwenyewe, mimi nachora, mi ndio nafundisha mambo ya fiber, everything. So mi nataka kila mtu akuwe na diverse creative mind. So mi nikiwafundisha, they became wale watakao na kwa wafanyikazi wangu, na pia siwezi fanya kazi peke yangu because with them they grow with me na mi na grow na hao. So kitu mi naweza ambia tu my youth, kitu ya kwanza, mi kitu mi na believe ni Mungu. That's the main thing mi naweza waambia. First you have to believe. Unajua kuna vitu mbili, kuna knowing na believing. Kujua Mungu yuko ni kujua tu yuko, but believing ni kukuomeka trust yako kuwa yeye yuko na atakusaidia. So kitu ya kwanza kwa my youth, you have to be very prayerful. Lazima uombe na umshukuru Mungu for everything. From there sasa ndio Mungu atakupatia nguvu, you start working hard. Kitu wewe unapenda usiogope kuifanya, because mimi ningeogopa kuifanya because at that time mi ni Mwarabu, familia yetu walikuwa naona we ni mtu Mwarabu, hii si kazi yako, kazi ya garage, because nilikuwa nashinda garage, garage za watu, nachafuka, naenda mtaani nimechafuka, nashangaa hii mbona najiingiza kwa hii shida, because at that time no one aliweza kuencourage. But sasa kila mtu, sasa madem ni mechanic, mimi na msichana hapa anajifundisha pia kazi, unaona. So mimi kitu naweza ambia vijana, one thing, usiogope kama una passion na kama una gift, na Mungu hawezi kunyima. Mungu amepatia kila mtu gift. From that gift now you have to identify ni nini mimi napenda kufanya, then fanya.
Na family na watoto wakubwa, nashukuru Mungu. Na mimi kitu tu nafundisha familia yangu na watoto wangu kuwa hakuna kitu inakujaga rahisi. Unajua, because mimi parents wangu walikufanikiwa very young. So mi sijakuwa tena parents nikiwa mtu mkubwa. So I don't know kukuwa na wazazi nini. So mimi I teach my kids the best way ya kuishi na kurespect. Unaona? Because sasa mimi nikiulizwa naweza uza kila kitu niko nayo, niko na parents wangu for 1 hour tu nikae nao ni feel vile mtu ufeel. But kwa sababu sina, nafundisha watoto wangu ku appreciate wako na sisi, mimi na mama yao, unaelewa? So the only thing mimi nawaambia, nasema mimi familia yangu ni treasure because hao ndo wanani drive mimi kufanya hii kazi. Because there was a time nilikuwa sina family, kitu ilikuwa inani drive kufanya hii job ni kula. Ilikuwa bora nipate do niende nikule chipo labda na sausage mbili, kuisha. Hiyo do ikiisha hapo mimi natembea mpaka home. But now sasa lazima nifanye job ndio hao wakule wapate the best education, unaelewa? Because sitaki hao wapitie mimi kitu nilipitia.
He later introduced us to one of his workers, who later on takes us through the whole process of a car deco of the interior, car painting, and graffiti work.
Sasa hii ndio tunaitanga kama first coat. Kwanza unatayarisha mahali unataka kuchora kitu. Tuseme hapa nilikuwa nataka kuchora jina na nitaandika na red. Obvious unajua red ukiandika kwa black haiwezi toka. Sasa obvious lazima kwanza una paint white, ndio tena unaweka hiyo second coat unaandika jina. Sasa rangi ku paint tunatumiaga hii gando, unaona nimeunganisha hiyo pressure, kuna hiyo compressor sasa inaleta hewa hapa. Sasa unapiga tu kupiga. Kuna venye unaicontrol inatoa straight ama inatoa kubwa hivi.
Na internet, na mimi ni mtu napenda kushinda kwa net every time, naangalia new things in the market, si Kenya, nje. So hizi vitu zote unajua una learn, na mimi ni mtu I learn through watching. Kuna vitu mingi nikiwaambia mimi nime learn through watching, amuamini, because kama mi hufanya photography. Photography hakuna mtu alinishika mkono akaniambia kuja nikuoneshe. Nilinunua kamera, sijui hata kuiwakisha. Nikaingia kwa Google, kwa YouTube, nikaona oi kamera fulani hivi. Nika learn everything. Wakati wa kwanza nilikuwa na Nikon, nikakaa nikanunua Canon, nikanunua Lumix, nikakuwa na Sony. So nikajua kamera zote. Unaona? Na si ati nilijifundisha, nilifundishwa. Ni ile tu interest. Na ukikuwa na interest na kitu yote, you will learn everything. Because kama fiber work, sikukuwa najua vile inafanywa. Nikaingia kwa internet. Na sikukuwa najua mali Nairobi inaweza pata fiberglass. Pole pole tu kuuliza mtu, tembea hapa unapata, hii duka imeandikwa fiber, unaingia. Unaanza kununua, una mess. But unajua bila kufail hautai succeed, because unaambiwa fail, hiyo jina fail, F A I L, ni first attempt in life. Bila kufail hautawahi jua kitu. So mimi nilikuwa na fail na fail na learn. So ndo ukaona kama mambo ya interior, fiber work, lighting, mechanical, hizi vitu zote nime learn through ku make mistakes mpaka nikakuwa good, because it took me like 15 years to perfect my skills. Unaona? Sa the rest of the time ndio nimeanza kufanya job without ile wasiwasi, because now mimi mtu anaweza niita aniambie fanya kitu fulani, ni bodywork, ni fiber, ni interior. I will not even look for an idea, zote niko nazo because nimefail, nimefail mpaka nikakuwa good at what I'm doing.
Always depends on the condition of the car. If the car is new, it takes like a week. But if the car is not that new, it takes longer time, 3 weeks, 1 month. It depends with what you are doing, because kuna bodywork, kuna painting, kuna graphics, kuna interior, kuna music, kuna accessory installations, lighting. There are very many things, si kitu moja. Kama ni Nissan vitu utalipisha kama 50,000, kama ni rangi 80,000, kama ni wiring na depend ni wire gani mtu anataka, lights gani mtu anataka, ina depend. Kila kitu ina price yake.